Yake ameyaandama, ameacha kuiandama sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo, kwa maana hiyo tunaona kumbe mazingira yaliyolipata kanisa hili lilikosa alama. Haleluya. Nyakati za sasa tunaona alama ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye awekaye alama. Na ndio maana anasema hao waongozao na Roho wa Bwana, hao ndio wana wa Mungu. Na ndio maana watu wenye Roho wa Bwana waliowekewa alama na Bwana mwenyewe kwa lile agano la pili, kwa kazi ya msalaba kupitia damu na mwili wa Yesu, ile agano limekuja kwa jinsi ya Roho. Watu waliona kama mtu amejitundika na jinyonga tu, kama ni mtu aliyemwonea, kama ni mtu aliyezubaa, aliweza akakimbia au akajitetea au akajiokoa mwenyewe, lakini kumbe lilikuwa ni agano ambalo linaweka alama kwa jinsi ya Roho, ili kila aaminie ya kwamba Yesu Kristo alikufa, amefufuka, huyo awe na uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo penye nguvu ya kanisa.
Amen.
Maana hilo kanisa linapokuja kujengwa, linakuja kujengwa mahala katika ulimwengu wa roho. Mahala hapo hapawezi kutikisika. Msimamo wa hapo mahala panakuwa ni imara sana, hapawezi kutetereka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ujenzi wa hapo sio ujenzi wa kibinadamu. Maana walishona mishada ili kuweka alama, na zile alama ziwe vielelezo vya utii kwa Bwana, lakini hawakutii. Mwisho wa yote waliangamia jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alama hazikusaidia. Walishona majezi yenye alama hazikusaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu waliendelea kutangatanga. Na ndio maana ukiona sasa hivi mtu anaacha njia ya Bwana, mtu anarejea katika mambo ya Roho, lakini siku zinapoendelea watu wanaanguka, kanisa linapoteza uelekeo. Ni matokeo ya kukosa alama. Maana alama ndizo zinazoelekeza uelekeo wa mtu aliyeokoka. Mtu akikosa alama zinazoleta usalama katika safari ya rohoni, lazima ataanguka. Na hapo ndipo watu walipopotelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ameokoka zamani, mtu ametumika vizuri, anapoacha ile alama, anapoidharau alama ile ambayo Bwana ameiachilia, lazima atatangatanga, na baada ya kutangatanga ataanguka. Haleluya. Naona watu sasa hivi wameacha njia yao, sio maaskofu, sio washirika wa kawaida, sio wachungaji, sio manabii. Wanajaribu kuunganisha maelezo ya kwamba hayo nayo ni mahubiri tu ya sasa, hivi navyo vilitakiwa vihubiriwe, maana lazima viwapate watu waliokombolewa. Lakini kumbe wanatafuta mambo yao wenyewe, na hata hivyo, kwa sababu watu wameacha njia ya Bwana, kwa hiyo ile alama sasa imeondoka ya usalama, ile safari yao haina usalama tena. Ona kanisa limeingia katika mzigo mzito sana, limeingia katika kongwa kubwa, limetekwa kwa kiasi kikubwa, wala hapana asemaye utulivu uchi, maana watu wameacha njia. Kwa sababu watu wameacha njia, hakuna tena usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka alama ya Kristo iingie ndani ya watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome ile Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Uone namna ambavyo watu wanavyotangatanga. Kuna watu wanatangatanga katika mawazo yao. Neno la Mungu linapohubiriwa, yani halipokelewi kama linavyokuja. Shauri la Bwana linapotokea, watu hawalichukui kama linavyotakiwa. Wanaelekeo, lazima watu waitii, hata kama inaonekana ni ngumu, ili usalama utokee, ile sheria inakuja kama ilivyo. Sasa watu wanaanza kusitasita wenyewe, maana wanaipima ile sheria na uwezo wa akili zao wanaona ni jambo lisilowezekana. Lakini Bwana anasema tukijifunza kwake, hakika nataka nikwambie, yeye nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi, na tutapata raha nafsini mwetu, kwa kuwa hiyo sheria imekuja kwa jinsi ya kiroho, si kwa jinsi ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye mwenye roho wa Bwana lazima ataifurahia sheria ya Bwana, maana kwake si mzigo.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana roho wa Bwana awekaye alama katika ulimwengu wa roho, huyo ndiye anayefanya wepesi wa ile safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anahimiza mwenyewe, huhimiza mwenyewe.
Katikati ya mtu aliyeokoka. Wafalme wa Kwanza 18, soma ile mstari wa 21.
Na nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Ndio.
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni; bali ikiwa Baali ni mungu, haya, mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno.
Bwana Yesu asifiwe. Eliya anaona watu wana mtazamo tofauti, maana hawamtaki Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawamtaki Bwana, wana mawazo mawili. Mambo ya Mungu aliyatenda na mambo yao mengine ya giza waliyatenda. Kwa hiyo walikuwa na njia mbili. Mtu mwenye nia mbili, nataka nikwambie, hawezi kufika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana anazo nia mbili, ya Mungu anaitaka na ya kwake mwenyewe ambaye si ya Mungu, ya uangamivu, ya pepo, ya mwilini, ya shetani, nayo anaitaka. Nao ndio watu wamejaa makanisa. Injili inapokuja wao wana nia mbili. Huja kanisani kwa nia ya kwanza tu ili kutengeneza mazingira ya orodha yao kutambulika mbele za watu walioamini, ili kanisa liwatambue. Lakini ndani yao hawana Mungu. Kwa hiyo wanajitambulisha, yaani kuwepo kwao katika kusanyiko ni utambulisho, yaani kujitambulisha sisi ni wa eneo hilo. Kwa hiyo kwenye vitabu vya dini wataandikwa, kwenye orodha ya sensa ya kanisa hilo, yaani kusanyiko hilo wataandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui tuliandika kwamba wenye umri huu wako wangapi, watoto wako wangapi, wataandikwa. Itafika hatua ikiwezekana majina na yenyewe yataandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walio wa Mungu wapo kwenye kitabu cha uzima na wamewekewa alama. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kama watasitasita wakiwa katika mawazo mawili, kama walimpokea Bwana kwa kusitasita, hawajaandikwa. Haleluya.
Amen.
Ndio unaona watu wa kanisani wana mapepo. Yesu alikaa wapi na mapepo yalikaa wapi tangu si miaka yote hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaimbisha sifa anaanguka na mapepo. Huyu mtu miaka yote hiyo alikuwa wapi? Na Yesu alikuwa wapi? Na mapepo yalikuwa wapi? Pana vyumba vingapi hapo ndani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunapookoka tunampa Bwana mwenyewe miili yetu ili atufanye kuwa nyumba yake takatifu, na anaweka alama. Akishaweka alama, giza haliwezi kuingia, maana ile alama inang'ara na ni moto. Roho Mtakatifu ni moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kazi ya shetani inayoweza. Ndio maana ilifunua mambo haya ya ajabu kwake Petro alipohojiwa kwa habari ya Yesu kuwa ni nani. Yesu akakiri akasema, na hapo ndipo nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitaliweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana palikuwa mahala ambapo panajengwa, hapana mashaka, pana nia moja ya kwamba Bwana ndiye alama yetu. Kama ni kishada, kishada kisichoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana katika vishada vya mavazi yanaweza yakaisha, yanapoisha na kishada kinaisha, lakini Mungu akiingia hawezi kuisha, maana yeye ni mwanzo na mwisho. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu watu hao walijaa mawazo, mawazo ambayo yalitumaini vitu vyao, walipenda giza, Mungu akawa anamjaribia tu. Walimwendea kwa kumjaribia, walimnena kwa midomo, lakini mawazo yao yameweka tumaini mbali nje na ufalme wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Eliya anawauliza watu, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Maana wanatangatanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisani walienda na uchawi walifanya. Kanisani walienda na vitu vingine walivitumainia. Walimtaja Bwana, lakini kumbe wanayo miungu mingine ya tangu mwanzo. Na Mungu alipoona akasema, msije mkaandama tena mawazo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapookoka hatutakiwi tena kuyawaza yale ya kwanza. Ndipo kwenye Isaya anasema usitafakari mambo, usiyakumbuke mambo ya zamani wala kuyatafakari. Maana unataka kuyajenga yale ya kwanza. Maana unaanza kukumbuka ile faida uliyoipata wakati ulipofanya uganga. Yaani mawazo Kutangatanga yanapoingia kwenye nia mbili, Roho Mtakatifu hawezi kukaa na mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anakuacha kwenye haya mawazo yako yaliyopotea. Kwa hiyo upande wa Mungu utakuwa inaigiza, upande wa shetani utakuwa unamaanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unakuwa umejitoa mwenyewe katika ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliya, Biblia inasema akajionyesha. Ile sura ya 18 mstari wa 21. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangazo hili la kuchagua ni tangazo ambalo Mungu anahitaji watu wanaoweza kujisimamia katika kufanya maamuzi. Haleluya. Kwa sababu kama mtu hatafanya maamuzi, kufanya maamuzi ni kuchagua. Haleluya.
Amen.
Yaani kufanya maamuzi ni kuchagua kwamba nilipotafakari nimeamua hiki. Sio tu umeamua, lakini bado ukienda na vyote viwili hujaamua. Ndio maana Mungu anasema hivi, ni afadhali kuwa moto au baridi. Maana kukiwako vuguvugu, maanake kuna nia mbili, hazijulikani ni za wapi, lakini yote kwa yote Mungu atamtupa mtu huyo, maana kwake Mungu hataki vuguvugu, anahitaji mtu aliyeamua maamuzi sahihi. The total tunasema ile yani ameamua, yani ni commitment ya hali ya juu kamili, ameokoka sawa sawa, ameamua kwamba mimi nimeamua kwamba Yesu awe Bwana. Anapoomba Mungu anaomba kwa Mungu aliyeamua kumpokea. Kwa hiyo atakuwa anasubiri majibu ya maombi yake bila mashaka, maana hawezi kusita kumwomba Mungu, maana anamwomba Mungu ambaye anamwamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu aliamua kumpokea, lazima Bwana atajibu kwa wakati wake. Haleluya. Hata kama kikawia, mtu huyu hawezi kuanguka, maana anamwamini aliyemwomba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama hamwamini aliyemwomba, maana yake maamuzi yake yalikuwa ya kubahatisha, na baada ya siku chache utasikia ameanguka. Maana jambo lake lilipokuwa linachelewa, lilipokuwa linakawia, mtu huyu aligeuka. Israeli walipoona safari ni ndefu, wakaona safari ni ndefu na mateso njiani makali, ili hali bado ishara za Bwana zilikuwa pamoja nao, lakini waligeuka, maana waliona kama wanakawia. Akili zao zikawaambia umedanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaziandama akili zao, wakayatii macho yao kwa yale waliyoshuhudia kwa macho yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu bado aliendelea kuthibitisha ya kwamba mimi ndimi Bwana niliyewapandisha kutoka huko Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu, kwa sauti ya upole, akiendelea kujionyesha mbele yao, labda watamwelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yote haya Mungu anataka watu wasikae katika kutangatanga. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua madhara ya kutangatanga? Some Matendo ya Mitume kwanza 19:13. Matendo 19:13. Watu wengi wanatangatanga, watu wengi wanatangatanga. Wengine walianza huduma zao vizuri, Bwana akawainua vizuri. Walipoinuliwa na Bwana wakajikuta wametekwa katika kongwa, wakaanza kutangatanga, wakamsahau yeye aliyewainua. Tena Mitume 19:13.
Nasoma.
Ndiyo.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja, Sekwa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Ndiyo.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa.
Amen. Bwana asifiwe sana. Madhara ya kwanza ni kuwa na imani isiyotenda. Yaani unasema nimemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, halafu bado ni mtumwa wa shetani, bado adui anamuweza. Mfano wa kwanza, hawa ni watu waliotangatanga. Yesu anataka kumtaja, lakini bado wana miungu yao migeni, na kwa sababu wana miungu migeni, Mungu huwa hatajwi tu holela holela. Mungu anatajwa, anatenda na watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwamba na ishara hizi zitaambatana pamoja nao waaminio. Maana si amini, hakuna kazi ya Mungu itakayofanya kazi, na kama ataigiza basi itakuwa ni maigizo. Mara zote maigizo ni ya kitambo, haiwezi kudumu. Walipojaribu kulitaja jina la Yesu katikati ya mapepo, roho ya giza, roho zile zikawatambua hawa wanamtaja Yesu wasiyemjua. Maana yeye akasema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua. Maana walisema tunamtaja Yesu anayehubiriwa na fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wao hawakuwa naye ndani yao, ni watu wenye kutangatanga. Watu wenye kutangatanga ni watu wanaobahatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu anasema labda niokoke kwanza, nikae miaka 3 4, nikiona mambo hayaendi nitaamua sasa nifanye mambo fulani. Yaani anakuja kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi leo wako makanisani kubahatisha. Kwa nini wanabahatisha? Wana mawazo yao, wana matarajio yao ambayo yanatimiza tamaa za mwili, wameyaleta kanisani, wala wana kusudi la kumpokea Yesu kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo wanapokuja kanisani na yale matarajio ya mwili, wanakuja tayari wameshatangatanga kwenye akili. Kwa hiyo wana wokovu wa juu juu, na ndio maana sasa hivi wanakosekana watu wanaokuwa kiroho, kwa sababu walipoingia waliingia na mawazo ya kutangatanga, wakitanguliza tamaa zao na macho yao ya nyama na akili zao wameziandama, wala wakumwandama Bwana ili awape uzima ule wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walifikiri kule kukemea pepo aliyehubiri mtumishi wa Mungu Paulo, walifikiri ni maigizo kama wanavyofanya wao, wakaona na sisi tufanye kwa kuwa ni ufahari, walifikiri ni maonyesho. Bwana Yesu asifiwe.